Rubaba TV.
E bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, mimi naitwa Abubakar Ahmed ama Abuba Mpemba, lakini leo tumeweza kufika katika eneo la Maduka 9 hapa katika mitaa ya Nyasaka ama mitaa ya Matofari. Tumeweza kukuta kuna tukio kubwa sana ambalo linasumbua vichwa vya watu katika maeneo haya. Kuna kiumbe kimetupwa katika eneo lisilofahamika na aliyetupa kiumbe hiki hajajulikana mpaka sasa ni nani na anatokea maeneo gani. Sisi kama Rubaba TV tumeweza kufika katika eneo hili na kuweza kuchukua baadhi ya watu waliokuwa wakiona tukio hili linaendelea na tukaweza kupata mahojiano nao kuweza kuelezea tukio lilitokea kwa muda gani na mpaka sasa nini kimefanyika. Kama nilivyokuambia awali kwamba tutakuwa na baadhi ya mashuhuda walioshuhudia tukio hili likitokea hapa mitaa ya Maduka 9 na nipo na shuhuda hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Na tunajua kwamba wewe ndio shuhuda nambari moja wa tukio hili lilivyotokea maeneo haya ya Maduka 9. Lilikuwa vipi tukio hili mpaka kutokea?
Mimi nimekuja pale hotelini saa 12. Akafika dadangu akaniambia fuata mkaa kwa nani? Kwa Mawazo. Nikafika kwa Mawazo nikamwambia nipe mkaa wa 1000. Akanipimia, nikasemaje nipite huku nijisaidie. Nilipofika hapa nikaweka ndoo yangu ya mkaa, nikaingia pale nikajisaidia. Nilipochuchumaa tu hivi nikaona miguu ya mtoto na mikono, kichwa kilikuwa kimefunikwa jani hilo. Nikasemaje ngoja nifanyeje? Walikuwepo na wakina baba pale walikuwa wamesimama, waliponiona naweka mkaa pale niende nikajisaidie, walikuwa wawili na wenyewe wakasimama hapo. Nilipomaliza nilikujisaidia nikabeba mkaa wangu nikaondoka. Nikasemaje, toka nizaliwe sijawahi kuona kiumbe kilichotolewa, hata mtu aliyekufa hata mkubwa. Niwaambie wazee kweli hawa, ngoja nikimbie nikamwambie dadangu. Nikaenda hotelini nikamwambia. Nilipomwambia naye akamchukua yule babu yule wa kahawa, nikaja nikawaonyesha.
Wakati unakuja kujisaidia katika eneo hili, hakuna mtu yoyote ambaye ulimkuta katika mazingira haya akiwa labda pengine ndo muhusika ambaye ametupa kiumbe kile?
Sijakuta mtu yoyote. Ndo nilikuwa wa kwanza kukiona kabisa, na ni mimi lakini nimekuwa wa kwanza kukiona na mimi nikaenda kutoa taarifa.
Kama ulivyoweza kumsikiliza shuhuda nambari moja, lakini pia huyu ni shuhuda namba mbili ambaye tuliweza kumkuta katika eneo hili la tukio lililotokea hapa Maduka 9 katika maeneo ya Matofari. Sister, habari yako?
Salama.
Nadhani uliweza kushuhudia tukio lilivyotokea kuanzia awali kabisa na mpaka mwisho. Je, kwa mazingira ambayo ulikutana na hili tukio, ni unaweza kuelezea kwa ufupi kabisa tukio lilitokea vipi?
Kwa kifupi, mimi amekuja mdogo wangu amesema, dada, kuna kitu huko nimekiona. Kitu gani? Kuna mtoto huko ametupwa. Na mimi nikatoka pale nje nikaanza kumwangaza babu ya kahawa. Nikaanza kumuita babu Simoni, akaja. Nikamwambia babu njoo. Nini njoo tu huku twende. Nikaja na babu tukawa watatu. Huyu dada na mimi na yule babu. Tukakachungulia tu hivyo, akachungulia akasema huyu si ni mtoto, ni mtoto. Mimi nikatoka nikawa nimesimama pembeni. Basi.
Wakati huo umesimama pembeni, hakuna sehemu yoyote ile ambayo uliona kwamba kuna mazingira pengine labda ni damu ama kuna nguo za mtu ambaye ina pengine ungeweza wasiwasi wako kusema kwamba huyu ama hizi nguo ndio muhusika aliyeweza kutupa kiumbe hiki?
Hapana, sina uhakika kabisa.
Hayupo. Na wewe baada ya kuona tukio hili ulichukua maamuzi gani wewe kama mtu wa karibu na maeneo haya?
Maamuzi niliochukua, tulienda kuambia pale, walikuwepo wababa wengi sana pale kwenye kahawa. Tulivyowapa hiyo taarifa ndio wakaja sasa, wakaja kuangalia na wenyewe.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Sauli Amoni Ganga, jina maarufu ni Anko Marashi. Kwa kweli tukio limetokea katika eneo hili hapa na sio tukio zuri kwa kweli. Katika hali kama hii hapa inapotokea, kwanza uhai wa mtu ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Kwa ndio maana ni baada ya kuwa imeonekana kuna kiumbe kimepatikana hapo, taarifa zilipelekwa katika maeneo yanayohusika, kwa sababu umemwona hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuwa hapa na pia maaskari wamekuja hapa kuchukua Mwili wa kiumbe hicho ambacho kimebainika katika eneo hili hapa.
Na je, hili ni tukio la kwanza kutokea katika maeneo haya ama matukio mbalimbali huwa yanajitokeza katika maeneo haya?
Katika tukio la utupaji mtoto namna hii hapa, niseme tu ni tukio la kwanza kwa eneo hili kutokea.
Na serikali ya mtaa ilikuwa katika mazingira haya na imetazama tukio halisi lilivyotokea. Je, serikali ya mtaa imechukua maamuzi gani tukio hili lilivyotokea?
Naona kwa sababu kuna shughuli za kipolisi zinaendelea na mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko hapo, kwa hiyo nadhani moja kwa moja wataangalia watafanyaje katika hali kama hiyo hapo.
Basi nipende kukushukuru sana kwa jinsi umejitokeza na kuweza kuelezea tukio lilivyotokea mwanzo mpaka mwisho. Bana, sisi kama Rubaba TV tumeweza kufika mazingira haya na tumeweza kukuonesha tukio lilivyotokea. Langu jina ni Abubakar Ahmed, Rubaba TV.